Tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya pili yenye mzuri na utamu hemani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Asante watumishi wa Mungu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Lakini Mungu awabariki sana watu wote mliokuja kwa ajili ya mwendelezo wa somo tulilonalo. Somo langu linaweza likachukua wiki nzima, lakini ninamsihi Roho Mtakatifu anipe neema ya kulimaliza jioni hii, ili siku ya kesho mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea na kitu kingine. Tuna somo linalosema imarisha mahusiano yako na Mungu ili ufanikiwe katika maisha yako. Imarisha mahusiano yako na Mungu ili ufanikiwe katika maisha yako. Tumesimamia kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2, waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo jana tukawa tumezungumzia nini maana ya mafanikio. Tukasema ya kwamba mafanikio sio ile hali ya kuwa na vitu kama magari, kama majumba au pesa. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio, unapoambiwa huyu mtu ana mafanikio, ni yule mtu anayekuwa na kitu ambacho hawezi kukinunua kwa fedha wala dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umefanikiwa, ukawa na pesa, ukaugua, ukawa na uwezo wa kununua dawa, ukawa na uwezo wa kwenda India, lakini hauna uwezo wa kununua uhai. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda No, je, tunawezaje kuimarisha mahusiano na Mungu? Tunawezaje kuyaimarisha haya mahusiano na Mungu? Pointi yangu ya kwanza ni kwa kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani. Nitaomba Mungu anisaidie kidogo leo niende kwa kituo. Nitaongea kwanza pointi zangu, nitakapoanza kutiririka niwe nimekwisha ziandika, mwe mmeshaziandika hizi pointi. Angalia Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16, ambaye anaweza kufungua kwa spidi atufungulie atusomee ya kwamba je, tunawezaje kuimarisha mahusiano yetu na Mungu? Wakolosai 3:16. Kolosai 3:16.
Nasoma neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Naomba urudie mtumishi.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen. Amen. Pointi namba 1, kulijaza neno la Mungu kwa wingi ndani. Hapo ndipo tutaweza kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yawapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu ni neno. Mungu ni neno. Kuna mtu amewahi kumwona Mungu? Hakuna aliyewahi kumwona Mungu. Mungu tunamuona kupitia neno. Haleluya. Mungu anazungumza na watu wake kupitia neno. Mungu anasema na mazingira yetu kupitia neno. Sasa pointi ya kwanza, hili neno ni lazima lijae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu Mungu hasemi kama tunavyosema hapa. Mungu anaongea kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linapokuwa limejaa kwa wingi ndani na unapita katika kipindi cha changamoto, unakuta ya kwamba kuna mistari ambayo inachomoka ndani. Wakati mwingine unaweza ukajikuta huko kwenye kuomba, lakini ndani ya kuomba unashangaa tu mstari unadondoshwa ndani yako. Ujue ya kwamba hiyo ni sauti ya Mungu inasema kulingana na ile ombi unaloliomba. Kwa hiyo mahusiano ya kwanza ili uimarishwe ndani yako na kuwa na mahusiano ni kulijaza neno la Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua wewe umejaza vitu gani ndani yako. Kile unachokijaza ndicho kinachotoka. Ukijaza mawazo mabaya ndiyo utakayoyatamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba hata unapokwenda kuomba unaomba kwa malalamiko tu, kwa sababu kitu ulichokijaza ndani ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yetu tunatakiwa kulijaza neno. Mtu yeyote aliyejaa neno, hata kuzungumza kwake utaelewa tu ya kwamba mtu huyu analo neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, kutafakari neno la Mungu. Unajaza kwanza neno, alafu unaanza kutafakari neno la Mungu. Somaji wangu Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunatafuta kufanikiwa, tunatafuta kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Kutafakari neno la Mungu, pointi ya pili. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na mtu mwingine atanifungulia Yoshua 1 mstari wa 8.
Nasoma katika jina la Yesu Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Haleluya. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mtu mwingine anafungua Yoshua 1:8. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. 2. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, sheria ya Bwana ambayo ndio neno la Bwana, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Neno la Bwana hulitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3 anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Tuandike hizo pointi vizuri, nikichomoka hapa hatutaweza kuandika.
Sura ya kwanza na mstari wa 8 nasoma katika jina la Yesu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Haleluya, rudia tena mtumishi.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yoshua anapewa maelekezo baada ya kupewa kijiti cha kuendelea kulitawala taifa la Israeli. Anaambiwa ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu cha Torati ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali utafakari, si ndio? Mchana na usiku, ndipo utakapoweza kufanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Maisha tulionayo wanadamu, hakuna mtu asiyependa kufanikiwa. Halo. Kila mtu anatamani sana kuwa na mafanikio. Hata mimi ni mmoja wapo wa kupenda mafanikio. Lakini narudia ya kwamba mafanikio ya kweli yanaanzia ndani, yanaanzia rohoni. Na hauwezi ukapata mafanikio kama hujaamua kuwa na mahusiano au kuyaimarisha zaidi mahusiano yako na Mungu. Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini maisha baada ya wokovu ni hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusiana na Mungu ni habari nyingine, sio swala la kusimama mbele kuhubiri kama ninavyohubiri. Maana unaweza ukaona ya kwamba nahubiri ukafikiri nina mahusiano mazuri na Mungu. Ninaweza nikawa nahubiri hapa, nikitoka naendelea na mambo yangu. Mahusiano na Mungu ni zaidi ya kuhubiri. Mahusiano na Mungu ni zaidi ya kuja kanisani. Mahusiano na Mungu ni zaidi ya kuimba. Mahusiano na Mungu ni kitu cha mtu binafsi. Haleluya! Ni cha mtu binafsi. Mahusiano na Mungu sio ya kigrupu, sio ya kikundi. Tunaweza tukawa tumekuja huduma ya Uwezo wa Mwanamke mahali hapa, lakini kila mmoja ana mahusiano yake binafsi na Mungu.
Unatakiwa kwanza kujiuliza, unaambatana na watu gani maishani mwako? Haleluya. Nani unayeambatana naye? Huyo unayeambatana naye anazo sifa za kuambatana naye? Anaongeza au anapunguza ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Usipokwenda kwenye shauri la wasio haki, wala kuketi Mikopo. Kuna watu wanaenda kuchukua mikopo benki ndio waanzishie biashara. Unajiua. Mkopo unachukua kuendelezea kile kitu ambacho tayari ulishawahi kukifanya. Kwa hiyo una experience nacho, una uzoefu nacho, unajua kinaingiza kiasi gani, unajua ni msimu gani ninakusanya sana pesa na msimu gani biashara haiendi vizuri. Kwa hiyo hata unapoenda kuchukua mkopo unategeshea ile miezi ambayo unajua ni kwamba ni miezi ya mauzo sana. Kwa hiyo mkopo kuurejesha itakuwa ni kwa urahisi. Lakini kwa sababu hatuna uelewa na taaluma ya mikopo, wewe unakwenda kuchukua mkopo wakati wa kuanza biashara unajimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo unapoanza kujikuta vidonda vya tumbo vinaanza. Wakati sasa biashara haiendi, yale matarajio uliyokuwa nayo hayapo tena, pressure zinapanda na kushuka. Wakati mwingine tu hela benki akijua ya kwamba atakwenda kufanikiwa, lakini benki wanakuja kuuza nyumba kwa sababu ameshindwa kulipa mkopo. Na kuambia mtu wa Mungu jioni ya leo ya kwamba jenga mahusiano yako na Mungu, imarisha mahusiano yako na Mungu, tafakari neno la Bwana, hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nizungumzie kitu cha mikopo ya riba. Kuna watu tumewapoteza. Kuna watu tumewapoteza. Huwa tunapenda kuisema kweli halisi ya Mungu. Hatukuletwa duniani kuja kukopa pesa za riba. Kwa ufupi kidogo, pesa za riba pia zinakuwaga na manuilizi. Wale wanaokopesha zile pesa, sio wote, lakini baadhi ya watu wanaokopesha zile riba, anayazungumzia maneno ya kwamba nitakapompa hizi pesa asiweze kurudisha, aendelee kunipa riba ili mimi niendelee kupata faida, yeye aendelee kupata hasara. Tazama watu wangapi wanaochukua mikopo ya riba na wakafanikiwa kumaliza. Wamefilisika kabisa. Inafika mwisho wa mwezi, umechukua laki, unatakiwa kumrudishia 30,000, si ndio? Asilimia 30 wao wanafanya. Mwisho wa mwezi unafika, ile laki moja hujapata, una 30,000, unaenda unampelekea. Niongezee tena. Mwezi mwingine unafika, ile laki haujaipata, una 30 unampelekea tena. Unajikuta ya kwamba ufanye biashara bali unamfanyia mwenzio biashara. Nawaomba kanisa la Mungu. Mungu alituleta kukopesha mataifa. Mungu alituleta kukopesha mataifa. Hakutuleta kuja kukopa. Kaa vizuri na Mungu, jiulize ya kwamba Bwana nifanye nini? Natamani Jehova kushirikiana na wewe katika kila jambo ninalolifanya ili niweze kufanikiwa. Amesema ya kwamba katika Kumbukumbu sisi tutayakopesha mataifa na wala hatutakopa. Tutakuwa vichwa na wala hatutakuwa mikia. Haleluya. Ninakufundisha kitu ambacho mimi ni mwathirika. Sio kwamba sijawahi kukopa pesa za riba. Nimekopa na ndipo Mungu aliponifungua akili ya kwamba hawa watu huwa wanafanya nini. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushirika na Mungu. Mimi nilichukua milioni 3. Milioni 3 marejesho kwa mwezi ni 900,000. Kwa sababu kwenda kukopa benki tayari nina mikopo. Sina namna tena ya kusema niende benki. Na nina mambo ya muhimu ninayotaka kufanya. Zilipoletwa zile pesa, nimezichukua kutoka kwa yule mtu. Ninavuta draw niweke, nikashangaa ndani nakosa amani. Nasikia sauti, bandika mikono hizo pesa. Nikamwambia njoo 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 usiondoke. Nikamwambia shika hizi hela. Nikazibandika mikono, yeye akiwa amezishika. Sikia ombi nililoomba. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa umemuinua huyu mtu Utastawi, utakuwa kama mti wa mtende. Utakapozitafakari sheria za Bwana, utakuwa kama mti wa mtende. Mti wa mtende asili yake unatafutwa na maji. Maji yanatafuta mti. Miti mingine yote inatafuta maji, mizizi yake inatafuta maji, lakini mtende unatafutwa na maji. Harufu ya maji inatafuta wapi mtende ulipo? Huyo ndiye mtu ambaye amekaa akizitafakari sheria.
Ni kujua tu siri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ule mstari wa 5, ndipo utakapoona na kutiwa nuru na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Utajiri wa mataifa utakuwasilia. Kuna mahali ninasoma neno 5 linasema ya kwamba mali za wadhalimu zimewekwa akiba kwa watakatifu. Mali za wadhalimu, acha wazitafute sana hizo mali, acha waangalie hangaike sana kutafuta hizo mali, zimewekwa akiba kwa ajili yangu, kwa sababu ipo siku atakwama mahali, atatafuta msaada wa kwangu, nitaenda nitaomba, atakapofunguliwa zile hazina za kwake zitageuka, zitakuwa za kwangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe tia bidii kumtafakari Bwana, wewe tia bidii kujenga mahusiano yako na Bwana, wewe tia bidii kula gombo. Hatuna muda wa kupiga stori na watu, hatuna huo muda kwenye magenge. Nimesema jana ya kwamba sasa hivi hata simu zetu zikipigwa, teja unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye, kwa sababu hata sasa hivi simu yangu anayepiga asipatikani kwa sasa, kwa sababu niko kwenye madhabahu ninaitafuta haki na uzima wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ishu ni kuzijua siri za Mungu. Hatuna muda wa kupoteza, tuko bize sana. Haleluya. Nimesema jana tumeacha watoto. Watu wengine hapa Jumatatu watoto wao wanaanza mitihani ya form 6. Wanatakiwa shuleni kesho. Wazazi wao wanakwenda, wengine wazazi wao wanaenda kuwaona watoto wao. Lakini sisi tuko kuutafuta uso wa Bwana. Huyo Bwana ndiye ambaye atawasaidia watoto wetu waweze kuwa vichwa na wala wasiwe mikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko bize sana, tuko bize, tuko kikazi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeijua siri ya kuimarisha mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wako ni wa maana ndani ya maisha yangu, lakini usiwe sababu ya kunikosesha mimi na Mungu. Umenisikia vizuri? Uwepo wako ni wa maana ndani ya maisha yangu, lakini usiwe sababu ya kunikosanisha mimi na Mungu wangu. Kuna watu wanakuja kwenye maisha kwa ajili tu ya kukukosanisha na Mungu. Unakutana na marafiki ambao hawana muda wa kusema twende tukaombe. Unakutana na marafiki ambao wakati wote mkikutana kule kwetu Dar es Salaam tunasema twende samaki samaki Mlimani City. Rafiki, lunch ya leo tukutane samaki samaki. Sina haja na samaki nitakazoziacha duniani. Nina haja na Mungu wangu. Nataka rafiki atakayeniambia, ndugu, siku 3 zijazo twende mlimani tukafunga na kuomba tukautafuta uso wa Bwana, kwa sababu hapo ndipo yalipo mafanikio yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanawake tuwe bize kumtafuta uso. Wanawake tuwe bize kumtafuta Mungu. Unapokuwa sokoni unaongea vitu gani? Unafanya mambo gani? Unapokuwa kwenye genge lako, kitu gani unachokifanya? Unajicheleweshea wakati. Unafanya biashara, unasema biashara yangu haifanikiwi. Sio kwamba haifanikiwi, wewe umeshindwa kumtafuta Bwana, ndio sababu biashara yako haifanikiwi, kwa sababu vitu vyote vinafanikiwa kutokana na Mungu. Hatuna muda na wanadamu sasa hivi. Haleluya, haleluya. Huko tulikofikia huwa tunakaa tunafika mahali kila mtu anakuwa na Mungu wake. Haleluya. Yaani kama wewe unaendelea na story, endelea na story, lakini mimi saizi ni muda wangu na ushirika na Mungu. Haleluya. Nilikuja peke yangu duniani, nitaondoka peke yangu duniani.
Mnanipenda? Haleluya! Tunachapa injili ya moto ya kuandaa kanisa kuja kunyakuliwa. Hatutaki kupakana mafuta. Hatutaki kuambiana upokee ubarikiwe. Hakuna kubarikiwa kama hujajenga mahusiano yako na Mungu. Haleluya! Hatufanyi injili za kisanii. Hatufanyi injili za kisanii. Unataka kubarikiwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Ni lazima utembee katika maisha ya kitakatifu. Ni lazima uliishi neno. Ni lazima ujaze neno. Ni lazima utafakari neno. Haleluya! Ndio maana nilisema jana, hatuzunguki na watu wanaopiga kelele. Wanakupotezea muda. Haleluya. Fungua na mimi hiyo Isaya 60, kaisome, kaitafune, nenda kaile, ni ya kwako. Hakuna atakayefunga malango mbele yako. Malango yatakuwa wazi daima. Hakuna atakayefunga. Watafunga mlango wa kwanza, Yesu atafungua milango 7 mbele yako. Haleluya. Yesu ni mtamu. Usipoteze muda kupiga kelele na watu wanaopiga kelele. Kuna mtu mmoja alisema, usiwabize kupanda mawe mbwa wanaokubwekea. Mbwa wanaokubwekea wacha wabweke, wewe songa mbele. Unapochukua mawe kuwarudishia, unaupoteza muda wako. Wanatazama kupiga kelele. Wewe unapopiga kelele, chapa mwendo, kanyaga twende, kanyaga mafuta twende, weka gia yako ya four-wheel, endelea kusonga mbele, kwa sababu hilo ndio kusudi la Bwana. Kisasi ni juu ya Bwana. Fungua na mimi Isaya. Fungua na mimi Isaya. Fungua na mimi Isaya 49. Kisasi ni juu ya Bwana. Mstari wa 20. Isaya 49:20 anasema hivi, 26. Na hao wanaokuonea, nitawalisha nyama yao wenyewe. Na hao wanaokuonea, Jehova atawalisha nyama yao wenyewe. Atawalisha nyama yao. Ukisogea pale chini anasema, alafu nitawanywesha damu yao. Wewe unapiganaje na mtu Waombaji.